Wa an Sulaiman ibn Yasari radiyallahu anhu qala kana fulanun yutilu al-ulayayn min adh-dhuhri wa yukhaffifu al-'asra wa yaqra'u fi al-maghribi biqisari al-mufassal wa fi al-'isha'i biwasatihi wa fi as-subhi bitiwalihi. Faqala Abu Huraira ma sallaitu waraa ahadin ashbaha salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min hadha. Akhrajahu an-Nasa'i bi isnadin sahih. Imepokewa kutoka Suleiman ibn Yasar, Allah muiradhi, amesema kana fulanun, alikuwa imamu fulani Madina hapo yutilu liulayaini, akirefusha rakaa mbili za mwanzo, minadhuhuri, katika dhuhuri, wa yukhaffifu al-asra, na alikuwa akizipunguza urefu rakaa mbili za mwanzo za dhuhuri za alasiri. Wa yakra'u fil maghriba biqisari al-mufassal, na alikuwa akisoma katika swala ya magharibi sura fupi fupi zile ambayo inaitwa qisarul mufassal, kwa sababu Qur'ani kuna qisarul mufassal, kuna ambazo zina grade ya katikati, sio fupi wala sio ndefu, alafu kuna sura ambazo ni ndefu. Qur'ani iko hivyo. Kwa hiyo wayaqra fil maghribi qisarul mufassal, alikuwa akisoma katika magharibi sura fupi fupi. Wa fil isha'i biwasatihi, na katika swala ya Isha akisoma zile sura za katikati, kati kwa kati. Wa fi subuhi bitiwalihi, na akisoma katika swala ya subuhi bitiwalihi, zile sura ndefu. Faqala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, ma sallaitu waraa ahadin, sijaposwali nyuma ya mtu yoyote, ashbahu salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambaye swala yake inafanana mno na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadha, kuliko huyu bwana. Huyu bwana swala yake inafanana mno na swala ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma sallaitu waraa ahadin, sijaposwali nyuma ya mtu yoyote, ashbahu salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambaye swala yake imefanana mno na swala ya Mtume, min hadha, kuliko huyu. Akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa hadithi hii Imam Nasai bisnadin sahih, kwa isnadi ambayo ni sahihi. Imeleka hadithi eh? Naam. Pamoja kwamba zipo hadithi ambazo zitakuja zitaelezea mrengo mwingine ambao tutakuja kuelezea huko mbele. Kuna hadithi nyingi zimepokelewa katika jambo hili, hasa katika salatu maghrib, hasa katika hii ibara wa yaqra'u fil maghribi iqsar mufassal mimma yufidu mudawamatuhu sallallahu alaihi wasallam dhalika, jambo ambalo linaonyesha kwamba kama ilikuwa akidumu hivyo Mtume, wa anna sunna fil maghribi, na kuonyesha kwamba sunna katika salatu magharibi alqira'atu biqisari almufassal, kwamba kusoma zile sura fupi fupi. Fafiha nadhar, katika jambo hili kuna shaka fulani. Liannaha tuaridhu ma rawahu al-Bukhari, kwa sababu hili la kusoma sura fupi kwenye magharibi inapingana na yale aliyoyapokea Imam Bukhari an Marwan ibn al-Hakam, ambaye amesema qala li Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit aliniambia, ma laka taqra'u fil maghribi biqisar, kwa nini wewe unasoma katika swala ya magharibi sura fupi fupi?
Waqad sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na mimi nilimsikia Mtume yaqra'u bituli tulaini, nikimsikia Mtume akisoma kwa zile sura ambazo ni ndefu, mfano Arafi ndio nilikuwa nikimsikia akizisoma. Wasayati hadithu Jubair bin Mut'im inda shaykhaini annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jubair bin Mut'im yeye imepokewa kwamba alimsikia Mtume kama ilivyo kwenye Sahihi Bukhari na Muslim, yaqra'u fil maghribi bituri, akisoma katika swala ya maghribi surati Turi, waturi wa kitabin mastur fi raqin manshur, sura ndefu. Tumeelewana? Tutakuja ona namna wanazuoni walivyoelezea. Lakini hii hadithi tuliyoisoma ya Suleiman haimaanishi Mtume alikuwa akifanya dawamu hiyo ya kusoma kisaru almufassal, bali wakati mwingine kutokana na haja alikuwa akisoma hiyo, lakini imepokelewa mara nyingi alikuwa akisoma si katika kisaru almufassal, kama vile akisoma Turi na nyinginezo, kama ambavyo tutakuja ona inshallah.